Wengi hatujui, hatuna taarifa za kutosha kuhusiana na kazi nzuri mnayoifanya na aina ya mikopo ambayo mnaitoa. Kwa kweli tunasikia tu mfuko wa pembejeo, lakini wengi hatuna undani wa huduma mnazozitoa. Kwa hiyo tunawaomba sana taarifa hizi mzisambaze, na sisi kwetu hapa basi DC wetu na mkuu mkurugenzi wazidi kufahamu kwa undani, ili tuhamasishe wakulima wetu waweze kufaidika zaidi na mikopo hii, na wengi wana uwezo nayo, wanaweza kabisa wakakopa na wakarudisha kwa uaminifu na wakajikuta wanaanza kumiliki vifaa hivi vya kisasa. Nimeshangaa kusikia Dodoma wameshakopeshwa zaidi ya trekta 50, alafu sisi Kongwa tuna 30. Sasa wale watu wa mjini wanakopa kuliko sisi. Kwa hiyo lazima tubadilishe utaratibu sasa. Nihamasishe na walimu wangu nao wakope matrekta sasa. Kabisa kabisa. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, tunawatia moyo, na pale mnapopata tabu kwenye baadhi wanashindwa kurudisha mikopo, tushirikisheni. Kwa sababu sisi ndio tunaishi na wananchi, basi tutajitahidi kuwapitia pitia na kuwahimiza ili mfuko wetu uendelee na kuwawezesha na wengine nao waweze kukopa. Na mimi nichukue nafasi kuwaomba wale ambao mnakopa na mtakabidhiwa leo, muwe waaminifu, muende na kalenda zile zinazotakiwa, mjitahidi iwezekanavyo. Ukimaliza mkopo wako mapema, ina faida yake. Ina faida kwanza, inakuweka wewe huru katika kufanya kazi na chombo kile sasa kwa faida ya wewe mwenyewe, lakini pia ina faida ya kumfanya mkopaji mwingine naye akaweza kukopa, lakini ina faida kwamba utakapotaka kukopa tena kwa mfuko wa pembejeo watakukopesha haraka, kwa sababu kumbukumbu zako zinaonyesha wewe ni mwaminifu. Wakopaji wengi wanakosa kupata maendeleo kwa sababu wanaonyesha utaratibu mbaya wa kurudisha. Kwa hiyo kama mfuko alikuamini, ukienda kutaja jina lako, wewe ndo fulani, wewe bwana, wewe bwana, bwana, sasa samahani sana, hatuna hela za kukopesha. Kumbe wanazo, ni kwa sababu ya historia yako isiyokuwa nzuri. Lakini niwaombe mfuko vile vile, ile miezi 6 ya kumpa mkulima, naona kama mngefikiria kuongeza kidogo, maana masharti yenu mengi ni mazuri mazuri sana, ila miezi 6 yani imsaidie mkulima aweze kuandaa shamba, akalima, akapalilia, akaanza kuvuna, sasa aanze kurudisha mkopo. Na hii inaenda mpaka hasa miezi 9 au mwaka hasa, maana mtu mpaka ajipange na kuweka mambo sawa sawa inataka mwaka hivi. Ile grace period ni kuongeza miezi 6 tu, yani niliposema mwaka unaongeza miezi 6 tu, wala sio muda mrefu sana. Kweli kabisa itamweka mkulima mahali pazuri ajipange. Unajua haya mambo haya, kama ulikuwa huna chombo hiki hata siku moja ndio umekipata, kuna muda wa kung'ang'aa macho kwanza, hujakaa sawa, uamini hivi hiki chuma changu mimi kweli. Sasa hujakaa sawa, marejesho. Ukishaanza marejesho, maanake hata shambani tena nguvu inapungua, unajikuta tena kidogo inakuchukua muda mpaka, lakini ukipata mkaliangalie kwenye sera zenu za mbele huko, mnaweza mkaliangalia. Basi bora hata mkapunguza kule mbele kwenye kulipa, lakini mkarefusha kidogo huku mwanzo, ikawa mwaka mmoja, hata kama kale kakulipa kwa mwezi kataongezeka kidogo na kadhalika, ni bora zaidi ili kumfanya mzunguko wake uweze kwenda vizuri.
Kilimo hiki kikiimarishwa vizuri, ndio tutakuwa na uwezo wa kupata malighafi zote tunazozihitaji kwenye nchi, tutapata chakula chote, lakini pia ajira nyingi zitaongezeka kwa Watanzania. Na zaidi ya hapo, tunaamini fedha nyingi za kigeni zitapatikana kutokana na kilimo. Kwa sasa hivi tunasema kwa mwaka uliopita, mwaka 2018, kilimo kimechangia katika pato la taifa takribani bilioni 25.2. Tunasema kwamba kinaendelea kuchangia na kinaendelea kukua, na sisi tunataka kikue zaidi. Kilimo kama kilimo kimekuwa kwa asilimia karibu 5.8. Sasa kikiendelea kufanya hivi, tuna imani tutafanya vizuri.
Lakini kikubwa, tunahitaji mazao ya chakula ya aina mbalimbali, tunahitaji mboga mboga, tunahitaji matunda, tunahitaji maua na kadhalika. Yote haya ni kilimo. Sasa ni muhimu wananchi wakahakikisha kwamba wanazalisha yale mazao ambayo yanahitajika sana. Kama ni matunda, matunda yanayopendwa zaidi na yale ambayo yanahitajika zaidi. Kwa hiyo hii nafikiri ni kitu muhimu sana. Pamoja na kilimo kuwa ni muhimili, kumekuwepo na changamoto ndogo ndogo ambazo serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli tunaendelea kuzifanyia kazi. Moja ya eneo ambao hatujafanya vizuri sana ni utoaji wa mikopo ya kusaidia kilimo. Lakini mimi nitumie fursa hii sasa kumpongeza mfuko wa pembejeo. Hongereni sana, mnafanya kazi nzuri. Lakini kama nilivyowaambia, haya uliyoyasema ni Watanzania wachache wanajua, na wote hawakujua kama kweli kuna fursa, kama unaweza akakopa vitu vingi namna hii. Nafikiri ni vizuri mkaendelea kujitangaza ili tuwafikie wananchi walio wengi na muwakopeshe. Na Mheshimiwa Spika hapa ameshauri kile kipindi cha ile mnaita muda wa rehema, tunaita grace period, ukiongeza ukiwa mwaka mmoja itakuwa vizuri sana kama alivyopendekeza. Itawasaidia sana wajipange vizuri waweze kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo hii kwa kweli ni kitu muhimu. Tunajua wakulima wetu wanahitaji pembejeo, wanahitaji mbolea, wanahitaji zana za kilimo, wanahitaji madawa, lakini uwezo wa kuyapata kwa wakati mmoja imekuwa ni changamoto. Sasa hili na ndio kazi yenu kubwa, kuhakikisha wananchi wanakopeshwa, wanapewa fedha, wananunua hizo pembejeo, na imani mtaendelea kufanya hivyo, na hapo ndio tutaweza kufikia kuwa ni nchi ya viwanda, sababu viwanda vyetu vingi ni vile vya kuchakata mazao ya kilimo. Kitendo cha kutoa matrekta haya ambayo tunayatoa leo kinaongeza idadi ya matrekta ambayo yapo hapa nchini. Mpaka sasa hivi sisi tunasema toka mwaka 2015 matrekta yameongezeka kutoka 14,100 mwaka 2015, sasa yamefika 19,604. Na hili ongezeko ni asilimia kama 38 ya ile ambayo tulitegemea. Lakini tumefanya utafiti pia tukaangalia hivi eneo letu lote la nchi nzima linalolimwa kwa trekta ni asilimia ngapi? Mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 20. Tumeambiwa kwa mwaka huu mfuko umetoa pembejeo zenye thamani ya shilingi bilioni 2 na mikopo iliyotolewa ni 120. Sasa tunatamani mungetoa mikopo zaidi. Tunajua uwezo ni mdogo, lakini nataka niwaambie kama serikali tunakaa bado tunatafakari namna ya kuongeza fedha kwenye huu mfuko wa pembejeo. Tunaangalia, tunataka tuangalie kwenye bodi za mazao, kwenye mazao yote, kama tungekuwa na mfumo ile mifuko yote ile zote zikakaa kwenye mfuko wa pembejeo, zingeweza kusaidia sana kuweza kutoa mikopo vizuri, iwe ni kwenye pamba, iwe ni kwenye kahawa, iwe kwenye korosho, ile yote ikiingia kikawa sehemu moja, kwa sababu hao wana uzoefu wa namna ya kusimamia mikopo, ingetusaidia sana, lakini bado tunaliangalia.
Tangu mfuko umeanzishwa umepokea jumla ya bilioni 35 na umefanikiwa kutoa mikopo 3607 yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 84. Utakuta tumepokea fedha kidogo, lakini mikopo iliyotolewa ina thamani kubwa. Hii ni kwa sababu ile fedha inayorejeshwa tunatoa tena kwa wengine, ikirejeshwa tunatoa tena kwa wengine. Mikopo iliyotolewa awamu hii ya utawala wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Katika kipindi hiki mfuko wa pembejeo umetoa mikopo mbalimbali yenye thamani ya bilioni 15. Umetoa mikopo ya matrekta makubwa 181, kukarabati matrekta 4, pembejeo mchanganyiko mikopo 75, matrekta madogo ya mkono 6, Mikopo ya kutengeneza miundombinu ya umwagiliaji pamoja na visima 34, usindikaji yani processing mikopo mitatu, mashine za kuvunia yani combine harvester moja, zana unganishi moja na ufugaji au livestock keeping 9. Mwaka huu tunaoenda nao mpaka sasa umekwisha toa mikopo ya bilioni 2, jumla yake ni 120. Matrekta yanayokopeshwa leo ambayo yatakabidhi leo yana jumla ya thamani ya shilingi 284 milioni 800 elfu kwa wakulima wanane.
Tukiangalia kwenye uhalisia, mkulima akisema kwamba amevuna mpaka apate uwezo wa kuweza kununua trekta kwa hela zake taslimu itamchukua muda mrefu sana. Sasa ni vema kwamba wizara yako kwa kupitia na sekta binafsi, makampuni ambayo yanajishughulisha na uuzaji wa hizi zana, tukakaa na kuangalia na kuona ni njia gani ambayo ni rahisi ili kuwawezesha hawa wakulima kwa kuwapa hizi zana kwa njia ya kuzikodi badala ya kwenda kuzinunua, kwa sababu pale wanapozikodi inamaanisha kwamba matengenezo, mafunzo na vitu vingine vyote vinakuwa vinatolewa na huyu mtoa huduma, kuliko wao kuanza kununua trekta, pili kuanza tena kuingia kwenye masuala ya vipuli na vitu vingine.